Ngoja nimtambulishe kijana huyo, ndiye amerithi mikoba yangu huyo, Mkiroba huyo, Mkiroba. Mimi sasa ni mwenyekiti, wamenihamisha huko, nimekuwa mwenyekiti wa taasisi. La pili nalotaka kusema, Mwalimu alisema wakati tunaunda hii taasisi, anaunda, tulikuwa anabisha tuipeleke wapi, Arusha, hapa Dodoma. Akasema yeye ije hapa Butiama. Ni wape siri hiyo, na mkipenda kutulaumu sisi wengine mtulaumu. Yeye alitaka ije hapa, lakini washauri wake walikuwa wengi. Mimi nilikuwa pembeni nasikiliza, wakati mwingine namnong'oneza. Mimi nilimnong'oneza akubali ibaki Dar es Salaam, lazima nikiri. Alisema ije hapa kwa nini? Mnisikilize vizuri. Watu wote wanaotaka mawazo yangu waende kule nilikotoka, nilikozaliwa, watayakuta. Narudia, kwa nini Butiama Mwalimu? Wote mnayetaka mawazo yangu Nyerere, nendeni kule nilikotoka Butiama, mtayakuta mawazo hayo. Swali hata kwa ndugu, nadhani mtoto mkulima yeye amelijibu vizuri. Wangapi wanasema hivi? Nendeni kwetu, mawazo nilionayo mtayakuta nyumbani kwetu. Wangapi wanasema hivyo? Hamna haja ya kujibu, lakini mwende mtafakari kwa nini mzee huyu alisema hivyo. Kwa hiyo mawazo ya Mwalimu yalianzia hapa. Na ninyi Watiama, niwaambie hivyo, huyo mtoto wenu anasema mawazo aliyoyatumia huko alikokwenda yanatoka hapa kwao pale na kwenu ninyi. Ndivyo ilivyo, nadhani ndivyo ilivyo. Sasa nitaeleza kwa nini kidogo, kwa kifupi tu. Nyumbani pale, malezi. Malezi siku hizi hatujali sana malezi ya nyumbani. Sisi alituambia taasisi, zingatieni misingi na muing'ang'anie na muitumie kuhukumu na kutoa ushauri. Narudia, zingatieni misingi na muing'ang'anie na muitumie kuhukumu, na nifanyeni kazi na watu wote, serikali na vyombo vyote, hapa nyumbani, Afrika na duniani, kwa sababu amani na umoja na maendeleo ni sifa za binadamu wote. Sasa nyumbani alilelewa vipi? Msamehe chifu akusema unakwenda umevaa hivyo na suti na nini na nini, wenzako wakikuona huko watakutambua, watakuelewa. Kwa nini umevaa hivyo? Ungevaa kama wanavyovaa wao. Hilo la kwanza. La pili, siku moja alikuwa gorofani, anasikia anazungumza huko, anasema sana, anacheka, anafurahi, ana nini. Akateremka pole pole. Alipofika kwenye kaa akamwambia kama, akaitika, awao utakutiga abandi bosi bagambe, yani wewe huachi ukaaja na wengine nao wakasema, unasema wewe tu. Marehemu mzee Maswanya alikuwa mtani wake, mwalimu, bibi alikuwa anakwambia nini? Akasema simuulize. Akasema, lakini akamjibu, alikuwa anasema mimi nasema sana, niwaachie na ninyi mseme. Maswanya akafurahi kwa sababu alikuwa anapenda kusema. Huyo ni upande wa mama, maneno matatu tu. Upande wa baba, upande wa baba. Na waelezeni huyu mtu ni nani. Isiwe Nyerere tu wimbo, Nyerere tu wimbo, Nyerere. Baadaye nitawaambia mambo ambayo alituachia tufanye. Baba yake alikuwa kiongozi. Anasema ukitaka kuongoza wananchi uwe na nafsi mbili au roho mbili. Ya kwanza nyeupe kama maziwa, ya pili roho mbaya nyeusi kama masizi. Ukichanganya zote utamudu kuendesha na kuishi na watu vizuri. Lakini upende kusema na watu wote.